Mwana wa Mungu Yesu, naomba niambie nifanyaje ili niweze kuurithi ufalme wa mbingu? Huenda na sisi tunapenda labda kuangalia vile ambavyo tukiachana navyo vitakuwa ni kazi sana sisi kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu rudi nyuma kidogo, vuta taswira yako kabla hujaokoka. Ulikuwa na marafiki wangapi? Wema na wabaya. Ulikuwa na kundi la marafiki, lakini baada ya kumjua Kristo, tazama mpaka sasa, je, wale marafiki bado unao? Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki ambao ulikuwa nao kabla hujaokoka mpaka sasa hivi unao? Na kuna wengine mnasema yule alikuwa ni msiri wangu. Je, unaye mpaka leo? Au wote tulizaliwa kwenye neema ya wokovu? Wote tumetoka huko. Tunao hao watu, tunashare nao. Zaidi watu uliokuwa nao saizi ni wale ambao mnafanana. Kuna msemo unaosema ndege wafananao sijui aina moja wanaruka kwenye kundi moja. Sasa hivi sisi tupo kwenye kundi moja, hatukatai majirani tunao, tunashare nao kuna baadhi ya vitu, lakini vile ambavyo viko nje ya uwezo wetu ambavyo tumekatazwa hatuwezi kushare nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashare nao yale ambayo Mungu ameturuhusu kushare. Kuna sherehe nyingine sisi haturuhusiwi kwenda. Kwenye makusanyiko mengine tunaruhusiwa kwenda, lakini ikifika hatua fulani huwa sisi tunajitenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wewe umetengana na wale wote ambao tulikuwa tuna share kabla ya wokovu? Basi jaribu kujichunguza, kama bado una share nao, jaribu kuangalia, je, wokovu wangu ni sahihi? Kweli namtumikia Mungu? Kulikuwa na marafiki walevi, labda na wewe ulikuwa mlevi, ukasema siwezi nikatena kwa sababu mimi nimeacha kunywa, sasa mimi nimeokoka, lakini nitaendelea nini? Nitaendelea kuwa na marafiki nao. Sawa, unaweza kuwa marafiki nao endapo unaendelea kumshuhudia neno la Kristo, hatukatai. Lakini kama hakuna haja ya kumshuhudia kitu chochote, au ulishamshuhudia lakini yeye amekataa, basi yule si rafiki mwema. Adui anaweza akamtumia huyo huyo akakuvuta ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawahi kuona watu kama hao. Unakuwa na rafiki, baadaye umeokoka, unaendelea na wokovu, lakini bado uko naye. Mwisho wa siku yule yule ambaye wewe ulikuwa unamhubiria neno anakuvuta, unaanguka. Mimi kwa macho yangu nimewaona. Sasa sisi je, tuko upande gani? Bwana asifiwe sana. Mimi nimeshataka kutengwa na ndugu zangu kwa ajili ya mifumo ya kiimani, mifumo ya yani zile naita nini, kuna ile mifumo ya ukoo, sema imetokea kitu fulani, nataka nini, tuungane tufanye kitu fulani, mila. Mimi hizo kitu nimesemwa sana, nikasema haijalishi, utabaki kuwa ndugu yangu wa damu, utabaki kuwa ndugu yangu, lakini katika hili naomba tutakuwa tofauti, ila ukiniona ninafaa tutaenda pamoja, lakini kama unaona ninapotoka na unaona ninapotoka, basi naomba tuendelee mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mara nyingi nikishaweka msimamo, kitu fulani sitaki, na Mungu hiki anakikataa, wakikataa, wakiendelea, lakini mwisho wa siku sijisifu, huwa wanakuja kuniambia, kaka, ulikataa lakini utusamehe. Kweli Mungu anatenda. Kwa sababu gani? Ninaangalia, je, mimi kule nilishatoka, nilishaacha. Sasa kwa nini wengi wanivute? Kwa sababu ya undugu au kwa sababu ya kukataliwa, kutengwa na jamii au kutengwa na familia. Nasema acha. Lakini mwisho wa siku Mungu wangu anatukuzwa kupitia imani ambayo ninaisimamia. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunakwenda msibani, wanapika pombe, au kama hawajapika pombe, naambiwa nishiriki kununua pombe. Na wanaoniambia hivyo ni wakubwa zangu, ni wazee wangu, alafu wamezama sana kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ndugu ananiambia, Alex, acha wewe humjui huyu. Naambia mimi namjua, huyu ni baba mdogo. Wewe humjui tabia zake. Naambia tabia zake za Kristo hazifungamani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajaribu kusema eti unamwacha Kristo kwa sababu ya kuogopa yule atanitenda, kwa sababu ni mchawi, niogope. Sasa hivi Yesu uliokuwa naye na huyo mwanadamu ni nani zaidi? Lakini kama kweli unamwamini Mungu alafu unakuwa hauko miguu miwili ndani ya Kristo, kweli unaweza kuogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameua baba, ameua mama, ameua kaka zangu wengi tu, na ni kweli anatisha. Lakini ikafika kipindi nikasema nitakuwa namdhalilisha Kristo, japokuwa hawa watu hawezi akajua, lakini ndani ya nafsi yangu nasema hapa ninamdhalilisha Kristo ambaye ameniokoa. Na ni kweli nilikuwa nafanikiwa, na mpaka kesho tunaheshimiana. Ni nini? Ninaamini, niliacha kuabudu ile miungu, niliacha uoga, nimepewa nguvu ya kuweza kufanya nini? Kama wewe uliitwa wewe kuwa mwana wa Mungu, umepewa uwezo na mamlaka. Sasa kwa nini uogope? Kama kufa, nasema sio siri, nitakufa, lakini kwa wakati wa Bwana, sio kwa wakati wa mwanadamu.
Amen.
Nawe hata leo usitazame eti kuna mtu ambaye anaweza kanitishia. Ukitishika basi hakika wokovu wako ujaribu kuuchunguza mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaambiwa akauze vyote amfuate Kristo. Akaona mali ni kitu ambacho kinampa nini? Faraja, kinampa labda ajulikane kama yeye ni nani. Lakini hakujua kama kile alichoambiwa kilikuwa ni zaidi ya ile mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitazama mali hakika hauwezi ukafika mbali, kwa sababu wewe uwezo wako na nguvu zako na akili zako zitakuwa zimeishia kwenye mali. Ule uwezo wa Mungu au akili yako kusema Mungu yeye ndio kila kitu, yeye ndio mwanzo hata mwisho. Ina maana hata hii mali niliyopata ni yeye mwanzilishi wa hivyo vitu. Lakini tujiulize mara mbili, ni mara ngapi kupoteza wakati tuko nje ya wokovu? Najua tukifanya vitu fulani vilikuwa vinakubalika tu, tukifanya biashara hii inakubali, tukifanya kazi utashangaa hela zinakuja. Lakini baada ya kupokea wokovu vita ikainuka, ukasema ile mali tulikuwa napata, zile fedha ambazo nilikuwa nazimiliki zime nini? Zimeyayuka. Ile ni mara nyingi inatokea. Ni nini? Tunapimwa imani yetu. Je, utaacha vile au utaambatana na mimi? Ukisema sawa, nimeviacha, Mungu atakuletea vingine ambavyo vitakuwa ni zaidi ya vile ambavyo kwa nini ulivyokuwa unavimiliki. Vitakuwa kwanza na baraka, vitakuwa na neema, na hata ndani ya imani yako mwenyewe, ndani ya nafsi yako utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na mali, lakini kila wakati unawaza, hii biashara yangu iko vipi? Nitaendaje? Hii hasara niliyoipata ikoje? Lakini kwetu tumeambiwa, tumejifunza kupata na kukosa, kushiba na njaa. Nasema leo nimepata hasara, huenda ni mfumo ambao umepita, ni upepo, ninajua kesho ipo. Lakini huko unasema hapana, hapa kuna kitu kimefanyika, huwa sipatagi hasara. Lakini ndani ya Kristo nasema nimeacha yale, sasa hivi naambatana na Mungu wangu. Leo nimekosa, ninajua kesho ipo. Leo imekwenda kwa baraka ambayo nilikuwa naipata mimi. Huenda Mungu kaona baraka na uhitaji mkubwa, anahamisha anapeleka pale. Ndivyo sisi tunapoamini. Ninapokosa mimi, ninajua kuna mtu amepelekewa ile baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sote tunajua nini? Sote sisi ni ndugu. Nimekosa mimi leo, ninajua kesho nitapata. Hata kama sio kesho, kesho kutwa nitapata. Sitoweza kufa na njaa, kwa sababu anasema hatatupungukia wala hatatuacha. Hata kama tunapita katika bonde la mauti, yeye yupo pamoja nasi. Na hata vita inapoinuka, anasema yeye ni adui wa maadui yetu. Kwa hiyo vita inapoinuka juu yetu, tusiwe na hofu, tusiwe na tashwishi yoyote. Najua yupo ambaye ni mfariji wetu, yupo ambaye ni kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusihofu, ndani ya Kristo vipo vyote. Tumeacha uchafu wote, tumemkimbilia yeye, kwa sababu vyote vinatoka kwake. Hata tulipokuwa katika ulimwengu, katika mataifa, tulikuwa tunapata ni vya Bwana vile vyote, lakini havina baraka ya Mungu, kwa sababu ni fedha ambayo unafanya kazi kweli unaipokea, lakini je, ilikuwa inafanya kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Hapana. Tulikuwa tunafanya kazi, lakini kutoa sadaka ilikuwa ni ngumu, kutoa zaka ilikuwa ni shida. Nadhani kuna wengine kabla sijaokoka nilikuwa sijajua nini maana ya zaka, nilikuwa najua kutoa sadaka tu, lakini kushukuru kama hii niliyopata leo ni Mungu ametenda. Nilikuwa naenda kama kawaida, lakini baada ya kutoka kule Ndio maana neno linasema umeacha nini? Nimeacha kuto kutoa kwa nini? Kuto kuiba zaka. Nimeacha kuto kutoa sadaka. Sasa hivi ninatoa sadaka.